Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo, ikiwa leo ni Machi 22 mwaka 2023. Somo la leo linasema mponyaji mkuu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16 na ile aya ya 18. Neno la Mungu linasema, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ulimwengu huu ni nyumba kubwa iliyobaki ukiwa, lakini Kristo alikuja kuponya wagonjwa na kutangaza ukombozi kwa wafungwa wa Shetani. Yeye mwenyewe alikuwa na afya na nguvu ndani yake. Alitoa maisha yake kwa wagonjwa walioteseka na kwa waliopagawa na pepo. Hakumrudisha yeyote aliyekuja kupokea nguvu yake ya uponyaji. Alijua kwamba wale waliomwomba msaada walikuwa wamejiletea wenyewe magonjwa, lakini hakukataa kuwaponya. Na wakati wema kutoka kwa Kristo ulipoingia ndani ya roho hizi maskini, walionekana na hatia ya dhambi, na wengi waliponywa ugonjwa wao wa kiroho pamoja na magonjwa yao ya kimwili. Injili ingali ina nguvu zile zile, na kwa nini basi sisi leo tusishuhudie matokeo yale yale? Kristo anahisi huzuni ya kila anayeteseka. Pepo wachafu wanapourarua mwili wa mwanadamu, Kristo anahisi mateso yao. Wakati homa ya maisha ya sasa inapopanda, Yesu anahisi maumivu makali, na yeye yuko tayari kuwaponya wagonjwa sasa kama vile alivyokuwa hapa duniani yeye binafsi. Watumishi wa Yesu ni wawakilishi wake, njia ambayo kwayo hutimiza kazi yake. Anatamani atumie uwezo wake wa uponyaji kupitia wao. Kwenye namna ya uponyaji wa Mwokozi kulikuwa na masomo kwa wanafunzi kujifunza. Katika tukio moja alipaka tope macho ya mtu kipofu na kumwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Yohana Mtakatifu sura ya 9 aya 7. Uponyaji ungeweza kufanyika tu kwa uweza wa mponyaji mkuu, lakini Kristo alitumia nyenzo rahisi na asili. Ingawa hakupendezwa na dawa za hospitalini, aliidhinisha matumizi ya tiba rahisi na za asili. Kristo alisema kwa wengi wa walioteseka ambao ni wapokea uponyaji, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yohana Mtakatifu sura ya 5 aya 14. Kwa hiyo alifundisha kuwa magonjwa ni matokeo ya kukiuka sheria za Mungu, kimwili na kiroho pia. Taabu kubwa duniani isingekuwepo aghalabu kama wanadamu wangaliishi kupatana na mpango wa Muumba. Mpendwa wa mfuatiliaji, Kristo amekuwa kiongozi na mwalimu wa Israeli ya kale, na aliwafundisha kwamba afya ni thawabu ya utii kwa sheria za Mungu. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, Kristo anahisije uchungu wa mabilioni ya wanadamu wanaoteseka na bado anamwitikia kila mmoja wao kana kwamba ndiye pekee duniani? Na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.